Kwa majina mimi naitwa Hamza Jabir. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wamebahatika kuwa katika uongozi ili waweze kushare nao experience, kuweza kujua tu ni jinsi gani vijana wao ni sehemu kwa namna moja au nyingine sehemu ya uongozi. Kuna zima ya vijana wengi wa Kitanzania wanaamini kwamba wao hawahusiki katika uongozi, lakini unakuja kugundua kwamba vijana hawa wanaweza wakaamini sometime kwamba wao sio sehemu ya kuweza kupiga kula au kupigiwa kula. Hii ndio ajenda ya kuweza kuidiscuss leo. Lakini cha msingi sisi tunataka kwamba vijana wa Kitanzania tuwasaidie vijana wenzetu na kuwatia moyo vijana wenzetu kwamba wanaweza wakipewa madaraka, lakini vile vile vijana hawa waweze kupambana kadri ya hali yao kuweza kwenda na wao kugombea sehemu yoyote ambako wanahisi kwamba wanafaa kufanyaje kugombea. Mimi ni mwanasheria nimeshasema, naamini katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mabadiliko yake yote yaliyofanyika ipo katika ibara mbalimbali za katiba zinamtambua kijana, na kijana huyu anatambulika kisheria, na kijana huyu ana nafasi kubwa na ana mchango mkubwa katika jamii ya Watanzania. Vijana ndio watu wenye nguvu, tunaamini hivyo. Vijana ndio watu ambao wanakuja na innovation, creativity. Sasa vijana hao wakikaa nje ya uongozi, nani ataleta mabadiliko chanya? Hiyo ndio ajenda, kwamba vijana wao ndio wako energetic, vijana wao ndio wanaendana na change ya teknolojia. Vijana hawa hawa ndio wapo katika mitandao ya kijamii saa hizi kuweza kushawishi kwa namna moja au nyingine. Kwa kusema tu ni kwamba vijana wapambane, na huu ni mwaka wa uchaguzi, mnaona nyinyi wenyewe, fursa ndio hizo, watu waende wakagombee kadri ya uwezo wao kwenye majimbo na sehemu wanazofanyaje wanazotoka. Vile vile tumshukuru tu Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kuweza kutambua na yeye uwepo wa vijana. Ukiangalia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya tano, vijana ni wengi, lakini sasa vijana hawa unawalinganisha na kuwapimisha na uchapakazi wao. Wapo ambao wanaonekana wanafanya vizuri na jamii yenyewe ya Watanzania inatambua, lakini wapo ambao wameprove kwamba wameshindwa kufanya vizuri. Sasa tunataka kujifunza sisi kama vijana kwa hao watu ambao wamefanya successful, ili sisi vijana tujao na sisi tuweze kuiga kutoka kwao. Lakini wale ambao wamefeli kwenye uongozi waweze kujifunza kwa wenzao waliofaulu, lakini vile vile vijana wengine na wao waone yale mapungufu ya wale watu waliofeli, iwe kama sehemu ya kujifundisha kwao kwamba huyu mtu alifeli, mimi niweze kufanya 1 2 3 4 5 ili nisiweze kufeli pale alipofeli. Nafikiri hiyo ni muktadha wa jambo letu hili la leo. Asanteni sana ndugu zangu.
Mkutano uliofanyika leo wa vijana na uongozi ni mkutano ambao kama sisi vijana tumejifunza mengi. Kama kijana na kama vijana ambao tumejumuika siku ya leo, tumejifunza jambo kubwa ambalo kwa vijana labidi tuwe nalo la msingi, kwa sababu kama kijana huwezi kuongoza umati wa watu au kuongoza vijana wenzako kama wewe huna maarifa ya kutosha. Kwa hiyo tumejifunza kwamba ili tuwe viongozi bora lazima tuongeze maarifa kwa kasi ya ajabu, yani kasi zaidi. Kwa hiyo ni tulichojifunza katika mkutano huu vijana ni kuongeza maarifa, sababu wanasema huwezi kuongoza wenzako kama wewe pia huwezi kujiongoza. Kwa hiyo tunaposema vijana na uongozi tunamaanisha kwamba kwanza anza kuongoza maisha yako. Unaongozaje maisha yako kama huna maarifa ya kutosha? Kwa vijana wengi tumeona hawana maarifa, hawana uthubutu. Uoga unakuja baada ya kutokuwa na kushindwa. Wanasema fear is a negative source in your mind, unaona? Kwa hiyo uoga ni fikra potofu tu, ila sio kitu. Kwa hiyo tunaona jinsi gani uoga unavyotawala maisha yetu kuthubutu. Sisi tunaelekea katika uchaguzi wa udiwani, uchaguzi wa ubunge, lakini watu wanaogopa kuthubutu kufanya hivyo, na viwango vya kugombea ubunge ni miaka 21 kwa vijana. Kwa vijana wengi wamefikisha miaka hiyo, lakini tunashindwa kuthubutu kwa sababu ya uoga. Kwa hiyo unaona uoga unajengwa na nini? Na kutokuwa na maarifa ya kuthubutu. Kwa hiyo hii vijana na uongozi tumejifunza sisi kama vijana na kama sisi viongozi, tunatoka hapa kwa lengo moja la kuwaambia wanafunzi wenzetu kwamba tuongeze juhudi ya kuongeza maarifa. Maarifa tofauti, sio ya darasani tu, maarifa tofauti tofauti ya kuweza kutuimarisha sisi viongozi kama vijana personality. Nafikiri ni hayo tu.
Kwa jina naitwa Henry Mwinuka, ni wakili wa kujitegemea kutoka kampuni ya mawakili ya Avis Legal. Leo hapa tumekusanyika vijana wa Kitanzania Kwa lengo la kujadili au kushauriana na kupeana mwongozo kuhusiana na masuala mazima ya vijana na uongozi. Dhana ambayo tumeikita kwenye msemo wa kwamba hauwezi kutenganisha vijana na uongozi. Nchi yetu ya Tanzania imebarikiwa kuwa na kundi kubwa la vijana ambao kwa sasa kitakwimu tunakaribia takriban asilimia 65 ya wananchi wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa msingi huo, tunafikiri vijana ni kundi kubwa na muhimu sana kwenye maamuzi ya mustakabali wa nchi yetu. Na maamuzi ya kiuongozi katika uchaguzi ni maamuzi ambayo yanakwenda kuamua mustakabali wa nchi yetu kwa miaka mingine mitano. Vijana ni wakati sasa wa kuamka, vijana ni wakati sasa wa kushiriki, vijana ni wakati pia wa kuwa na imani sasa, kwa sababu hata mazingira ya kiuchaguzi kwenye nchi yetu kwa sasa hivi yanaonekana kabisa vijana tukiamua na tukiamka tunaweza tukapata nafasi. Kwa hiyo mimi nawaasa vijana ambao wana weledi na ambao wapo wamekaa mtaani, sasa hivi sasa ndo wakati mwafaka wa kufanya hivyo. Lakini vile vile sio tu kugombea, vijana pia tuna uwezo wa kushiriki uchaguzi kwa kupiga kura. Kwa hiyo tuwashauri vijana, kwa sababu leo ukikaa usichague mgombea sahihi au kiongozi sahihi, kiongozi huyu ataenda kupanga mipango ya kimaendeleo, ataenda kujadili, kupitisha bajeti na kila kitu. Sasa unapomchagua kiongozi ambaye aidha labda amekupa rushwa au kiongozi ambaye si sahihi au kaamua kuacha kabisa, maana yake ni kwamba utaongozwa na mfumo kwa miaka mitano, mfumo ambao hujauchagua wewe au kuupitisha kwa kutumia weledi wako. Kwa hiyo ni wasaa ambao umetukutanisha na vijana takribani 1200 kutoka maeneo mbalimbali, vijana ambao wanafanya kazi, vijana ambao wako vyuoni, vijana ambao tayari wako mtaani, ni raia wa kawaida au wajasiriamali. Kwa hiyo wote tumekusanyika kwa pamoja ili kuweza kujadili hatima yetu, lakini vile vile pamoja na mambo mengine kuweza kujipa hamasa sisi wenyewe wakati tukielekea kwenye ushiriki wa uchaguzi mkuu na masuala mengine mtambuka na hayo.
Mambo vipi? Ninaitwa Jacqueline Emmanuel Ndovele, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni rais na kaimu rais wa serikali ya wanafunzi DARUSO. Na leo tumekuja kwenye platform ya vijana na uongozi, na kama ambavyo tunafahamu kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi, tumekuja kujifunza kutoka kwa vijana wenzetu na kama platform ya kushare vile ambavyo tunaweza tukafanya kama vijana kuliinua taifa letu. Kwa hiyo imekuwa ni platform nzuri na nipende kutoa pongezi kwa watu ambao wameliandaa. Tumejifunza na tunaamini limekuwa na mchango katika safari yetu ya uongozi hata baada ya chuo. Asante.
Kwa jina naitwa George Lazaro Kitundu, ni mwakilishi wa rais wa Sokoine Chuo cha Kilimo Morogoro. Niko nasomea degree ya Biotechnology and Laboratory Science mwaka wa tatu. Kwa kweli mkutano huu kwanza umenihamasisha sana. Binafsi nashukuru kwa mtu aliyeniwekea wazo mpaka nikaweza kuja huku kutoka Morogoro jana. Nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza nimekutana na watu wakubwa kina Isaya Yunge na wamiliki wengine wa makampuni. Swali moja tu ambalo naweza nikawapa vijana wenzangu kwamba kama kijana una nia ya kuja kuwa kiongozi, tumejifunza leo kwamba kijana inatakiwa uzitafute fursa, sio wewe fursa zikufuate. Sasa je, wakati wenzako wako huku wanajifunza mambo haya, wanapata maarifa haya, wewe kama kijana uko huku unafanya nini? Kwa hivyo hii iwe chachu ya vijana kutafuta maarifa, kwa sababu huku ndiko unakojuana na watu na huku ndiko mawazo yanakozaliwa. Hivyo nawasihi vijana wenzangu wote, vyuo vyote, kila sehemu ya hii Tanzania waweze kutafuta fursa na kutumia yale ambayo wamepewa, dhamana walizopewa vizuri.
Naitwa Rose Mashauri, Vice President katika serikali ya wanafunzi Muhimbili. Nashukuru sana kwa hili zoezi lililopo. Kwanza binafsi limenihamasisha vijana na uongozi, si ndio? Kwa hiyo kuwa kiongozi tumepata vitu vingi sana. Kwanza, kitu cha kwanza ni kujiamini, kitu cha pili ni kujua kero za watu wako. Alafu pia vijana tuna nguvu. Kwa hiyo unapopata fursa lazima uoneshe moyo kwa wengine pia, ili wakusome wewe kama yani mfano au reference, yani wakiwa wanalifaa kitu wakulifae wewe. Na pia tumehamasishwa sana vijana, na tumeangalia hata mheshimiwa wetu Dr. John Pombe Magufuli katuhamasisha sana kuthubutu. Unajua ukithubutu hata kama ukishindwa ni moja ya exposure. Kwa hiyo unatakiwa uthubutu ili uonekane ni kitu gani ambacho unafanya.
Kwa Kwa nyakati mbalimbali, kwa wale ambao wameweza kushika nafasi mbalimbali, wameweza kuonekana kwanza wana mihemko, na hii inawezekana kabisa ni kukosa nafasi ya maandalizi au ya kuandaliwa kuwa kiongozi. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba sasa udhaifu wa kuwa na mhemko inakufanya uwe na maamuzi yasiyo sahihi sana. Kwa hiyo moja ya kazi ambayo tunaofanya katika jukwaa letu ni kuelimishana juu ya kitu kinachoitwa emotional intelligence, uwezo wa kuhimili hisia zako. Unakabiliana na changamoto mbalimbali, unakabiliana na matatizo mbalimbali, lakini tunakufundisha namna ya kucontrol temper yako, tunakufundisha namna ya kucontrol joto na uweze kukabiliana na changamoto hizi kwa utulivu, kwa weledi na uweze kupata matokeo mema.
Okay, nyinyi kama taasisi ni viongozi gani ambao mnaona wamechapa kazi na wako vizuri sana katika hii?
Hii ni ukweli usiopingika wala usiofichika. Vijana mbalimbali ambao wameshika nafasi za uongozi, tukianza na katika sekta ya madini, imekuwa ni mfano mzuri ambao unautumia kwa sababu unaonekana. Umeshikwa na Mheshimiwa Waziri Doto Biteko, ameonyesha tangu yeye kuingia kwake madarakani na mpaka hivi sasa ndio sekta ya madini inaonekana kuwa na pato kubwa la taifa wakati wote katika awamu zote. Hii ni ishara ya kwamba ni mbunifu na ana uwezo wa kuweza kutumia nafasi yake kuliletea taifa mapato kupitia sekta anayoiongoza. Lakini pia imekuwa ni mfano usiopingika na ni wa dhahiri kabisa ambao huhitaji hata takwimu kwa sababu vitu vinaonekana, chini ya Mheshimiwa Selemani Jafo ambaye ni waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Kupitia yeye tumeweza kuona miradi mbalimbali, elimu, afya ikitekelezwa kwa kiwango cha asilimia kubwa. Watoto wanakwenda shule, huduma za afya ni bora, zinapatikana kwa kiwango kikubwa katika na ngazi zote za mikoa, ngazi zote za wilaya. Hii inaonyesha ni usimamizi uliotukuka kutoka kwa kiongozi wetu huyu. Lakini pia wapo viongozi wengi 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 ambao kwa mawazo yao unaona wanaweza kupata nafasi. Mfano Mheshimiwa Hussein Bashe ambaye ni naibu waziri katika sekta ya kilimo, unaona kabisa kupitia mawazo yake amepewa sasa nafasi na yeye aweze kwenda kuongoza Watanzania katika sekta ya kilimo. Nashukuru.
Okay, jina lako?
Naitwa Soba Sanganya, ni mkurugenzi wa uendeshaji wa taasisi ya Utu Kwanza.
Okay, asante.